Ni kweli, ni kweli kabisa. Sisi kama Yanga hatuitambui na hatuijui, hatujasamehe na wala hatujafanya chochote na mtu yoyote.
Okay.
Tumeshangaa tu maneno maneno mtandaoni, watu wameandaa barua zao za mchongo mchongo, wanapeana peana, wewe chukua 50,000 pandisha hiyo. Wewe chukua 30,000 na wewe ka comment pale. Yanga hatuitambui na hatujasameheana na mtu yoyote. Na hamna aliyetukosea. Maana ili usamehe ukosewe, hamna aliyetukosea. Sisi tunachokifahamu kuna shauri letu liko pale kwenye kamati ya sheria, hadhi na wachezaji pale TFF, kuna shauri letu kuhusu huyo mchezaji liko pale. Madai yetu ya msingi ni kudai utaratibu. Sisi hatuna shida na huyo mchezaji kabisa. Ni mchezaji ambaye ukimleta Yanga kikosi cha kwanza haanzi, kikosi cha pili haanzi, na hata ukimshusha kule kwenye under 20 anaweza hagombea namba pia. Kuna mtu kule anaitwa Pogba under 20 ana hatari eneo la chini pale, hana namba A, hana namba B wala hana namba C. Yanga tunachokitaka, huyu anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini ana timu zake ndogo ndogo, kwa uwezo wa wachezaji hawa wanaweza kuwasaidiana, ila kwa level ya Yanga A, Yanga B, Yanga C, huyo mchezaji hana namba. Yanga tunachotaka ni utaratibu ufuatwe, na nimewaambia mapema, mwaka huu hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Si mmezoea funika kombe alafu apite. Mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Tunataka utaratibu ufuatwe, ila tumewaambia, na hii natamka official hapa, official, na hii ni kauli rasmi ya mwenyekiti wa